Yanga bingwa, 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 wengine makolo wanaumia. Yanga kachukua ubingwa, makolo wanaumia. Yanga kachukua ubingwa, makolo kanaumia. We Yanga kachukua kombe, makolo wanaumia. Huo ndo ukweli bwana. Kwenye mechi tuliocheza Yanga, tulioalikwa, yani kwa ufupi tunaweza tukasema tulialikwa. Sasa sisi Yanga tulivyoalikwa kwenye sherehe yao, tumeenda kuchafua chafua, kufanya vurugu. Yani sisi Yanga tunapenda misifa vibaya mno. Tumeenda kumharibia sherehe yake Rayon Sports, tumeenda kumharibia sherehe, naye amebaki pale mimacho imedua hivi du, hataelewi tulichomfanyia ni nini bwana. Yanga na Makombe ni ndugu. Yaani nilichogundua saizi Yanga na Makombe ni ndugu. Yaani sisi Yanga na Makombe bwana, sioni kama kuna timu inayoweza kututenganisha na Makombe. Hata kama tukikosa kombe, basi ujue tumekosa kwa sababu ya vimtu vimetufanyia figisu. Ngoja kwanza tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Yanga kachukua ubingwa, makolo wanaumia. Yanga kachukua ubingwa, makolo wanaumia. Mechi dhidi ya Rayon Sports na Yanga iliyochezwa jana bwana, tumeshinda goli 3-1, na magoli yote manne yaliyofungwa kwenye huo mchezo ni wachezaji wa Yanga ndo wameyafunga. La kwanza lilifungwa na Andabwile, la pili lilifungwa na Teka la boli Andy Boyeli, mtambo wa mabao. Andy Boyeli hajaanza kufunga jana. Kumbuka Andy Boyeli alishawagonga makolo, alishawashenyenta makolo pale Azam Complex. Kama huna kumbukumbu vizuri ka Google. Makolo alipelekewaga moto na Andy Boyeli. Kwa hiyo saizi makolo akimsikia Andy Boyeli wanahaha, wanakuwa na muhaho. Yanga kachukua ubingwa, makolo wanaumia. Yani tuko pre-season na tunachukua ubingwa. We uogopi? Yani we uogopi, utetemeki? Utaharibu hata hali ya hewa, uchafue hata hali ya hewa. Sasa goli la pili lilifungwa na Profesa Pacome Zouzoua aka bwana wa makolo. Sasa wewe Simba unaumia nini ninavyosema Pacome aka bwana wa Simbilisi? Na sasa unaumia nini? Mechi ya mwisho kakuweka kigoli kimoja cha penati nzuri kabisa. Sasa unakata, unaumia nini nikimwita Pacome bwana wako? Goli la tatu lilifungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa makombe, kapteni wa vikombe, kapteni mwenye bahati ya kunyanyua makombe. Zimbwe Junior amekuja Jangwani na makombe, ameshaanza kuja pre-season. Vikolo vipo huko Misri vinajirusharusha tu kwenye swimming pool. Sisi tumeenda Rwanda na tumerudi na kombe na timu imeshafika Dar es Salaam. Yanga hii, ila Yanga tunapenda sifa. Yanga kachukua ubingwa, makolo wanaumia. Ai, kachukua ubingwa hata kama ni kombe la mechi ya kirafiki. Kwa nini muumie? Kwa nini mnatamani? Sisi tushachukua kombe huko. Hata kama msembe kombe lenyewe la mechi ya kirafiki mnashangilia. Tunashangilia kwani mlipambana nyinyi? Mlitusaidia? Tulivyojifunga goli la kwanza mkaanza kutupigia kelele eti mmeshajifunga kagoli ka kwanza. Sasa nyinyi mna timu kweli? Mimi nikaambia tulieni, hayo ni makosa tu ambayo yapo katika mpira. Kujifunga dakika za mapema haimaanishi kama mechi umefungwa. Dakika, unajua nini maana ya dakika 90? Dakika 90 zinamaanishaga hivi, subiri mpaka hata kama timu yako imefungwa kwenye dakika za mapema, subiri mpaka dakika 90 zote ziishe ndio useme umefungwa. Usianze kusema mtu umefungwa wakati dakika bado. Utakuwa hujui maana ya dakika 90. We Yanga kachukua ubingwa, makolo wanaumia. Yanga kachukua ubingwa, Simbilisi wanaumia.